Subscribe Mwananchi Digital. Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikipanga kuanza vikao vya kupitia majina ya waliojitosa kuwania urais, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche amesema mmoja wa waliojitosa Tundu Lissu amebeba maono ya chama hicho na ya Watanzania. Akizungumza kwenye kikao cha kutoa taarifa ya utekelezaji wa mbunge wa jimbo la Bunda Mjini Ester Bulaya, Heche amesema Lissu amepitia mambo magumu ikiwa ni pamoja na kupigwa risasi 16, lakini bado nia yake ya kudai haki kwa ajili ya Watanzania iko pale pale. Amesema anaamini chama chake kitashinda katika uchaguzi mkuu ujao na kuchukua dola, huku akiwataka wanachama wa Chadema wanaotarajia kujiunga na vyama vingine kufanya hivyo mapema. Kwa maelezo kuwa viongozi wa chama hicho wakiwemo wabunge wamepitia mambo magumu sana katika kipindi cha miaka 5, lakini hali itakuwa mbaya sana katika siku chache zijazo. Hivyo kwa yeyote ambaye hawezi kuvumilia ni vyema wakajiondoa mapema ili wawe wenyewe wenye nia ya dhati na chama hicho waweze kusonga mbele.
Kipindi kigumu. Yaani hapo tulipo is going to get tougher. Yaani huko tunapoenda itakuwa ngumu zaidi. Kwa kama uko hapa una hofu hofu ile, ujiunge nao mapema kabisa. Mapema kabisa. Lakini wazungu wanasema when the going get tough, the tough get going. Si kama ataweka vizuri kwa Kiswahili, lakini wanasema mambo yanapokuwa magumu, when the going get tough, the tough get going. Mambo yanapokuwa magumu, wale wagumu au wale imara ndipo wanaposogea zaidi. Yaani ndio safari yao inakuwa, kwa sababu mambo yamekuwa magumu, sasa hiyo safari inabaki ya kina nani? Ya wagumu. Tarehe 20 na ngapi? Na nyie wenyewe mmesikia, si mmesikia? Chuma kilichopigwa risasi 16 kikasimama. Kwa mdomo wake mwenyewe amesema atakuwepo siku ya baraza kuu la chama. Bwana, nini hiyo jamaa? Mbona sijawaelewa? Au mmechukia? Au ndiye kuna wakijani huku? Hicho chuma ni nani? Ah, sisikii bana. Waandishi, hebu geuzeni. Hicho chuma ni nani? Hicho chuma ni nani? Hicho ndio chuma ambacho kiko tested. Acha maneno mengine hayo tunawaambia. Risasi 16 na akasimama, yuko vizuri. Kuanzia wapi? Mpaka kwenye unyayo. Sasa mbeba maono hapa, ndio? Acha bana, unatembea, oh, mimi si ndio.
Naye mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Serengeti ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Tarime Mjini Esther Matiko amesema kuwa chama chake kimejipanga kushinda zaidi ya asilimia 60 ya majimbo yote ndani ya kanda hiyo inayojumuisha mikoa ya Mara, Simiyu na Shinyanga. Amesema kuwa chama hicho pia kimejiwekea malengo ya kupata kura zaidi ya milioni 1.2, huku akitumia vifungu vya Biblia kutuma salamu kwa serikali na kuitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini kuhakikisha kuwa inatenda haki, kwa maelezo kuwa haki ndio mama wa amani, na kwamba endapo tume hiyo itachezea matokeo ya uchaguzi basi amani itatoweka na tume hiyo italaumiwa.
Mithali 14 mstari wa 34. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Taifa letu limefitinika, watawala wanatenda bila hofu ya Mungu, wako tayari kumwaga damu, wanapora haki za Watanzania. Lakini ndugu zangu, niwaambie, Mungu Lakini na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenyewe ndio imebeba dhamana ya Watanzania. Ikilegalega kwenye uchaguzi huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio inaenda kuliangamiza taifa kwa machafuko, pale ambapo itapindisha haki ya Watanzania. Mimi niseme hivi, haki ndio mama wa amani. Usipokuwa na haki, usitegemee kuipata amani. Sasa Tume ya Taifa ndio imeshika hii ruru haki. Tunategemea kupata uchaguzi ulio huru na haki pale ya Serengeti. Na hizo kura zinaanzia hapa Bunda, zinatambaa majimbo yote ya Mara 10, zinaenda majimbo ya Simiyu yapo 7, zinaenda majimbo ya Shinyanga yako 6. Tunapata, chama kimetupa target ya milioni 1,200,000, sisi tuwapelekea hata milioni 2 ili tuhakikishe Mbegu Maono anaingia Ikulu. Akiingia Ikulu tukapata wabunge, tukapata madiwani, tunapata madisi, tunapata madasi, tunapata maafisa watendaji mbalimbali, tunapata wakuu wa mikoa, tunapata makatibu tawala wa mikoa, tunapata ma-IGP huko, tunapata yani huku tukifanya kazi huku tunakuwa wilaya, watendaji wako wengi, nikiangalia kuna mkuu wa mikoa wa kutosha huku. Tusikatishwe tamaa.
Naye mbunge wa jimbo la Bunda Mjini Ester Bulaya amesema kuwa bado ana nia ya kuendelea kuliongoza jimbo hilo katika kipindi cha miaka 5 ijayo, huku akiamini kuwa atashinda kwenye uchaguzi mkuu kutokana na mambo mengi aliyoyafanya katika sekta mbalimbali kama vile maji, umeme, elimu, na kusema kuwa yupo tayari kupambana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, huku akijifananisha na simba jike anayesubiri kumla swala. Amesema kuwa amepata uzoefu na anaamini kuwa atafanya vizuri zaidi katika kampeni zake, tofauti na uchaguzi uliopita kwa vile alikuwa ni mgeni kwenye siasa za upinzani.
Mbunge, mnajua ishu ya maji hapa ilikuwaje? Mnajua mimi nimeanza kuwa mbunge, mradi wa maji ulikuwa 30%. Leo mradi wa maji uko 99%. Maji yalikuwa hayajatoka Nyaberu kuja Bunda mjini. Leo maji yamekuja. Tunachofanya sasa hivi ni kuunganisha mtandao wa maji ili kila mwana Bunda apate maji safi na salama. Kabla sijamaliza bunge, tayari kulikuwa na mabomba ya milioni 300 yameanza kusambazwa. Nafanya hivyo kwa sababu najua shida za nyumbani. Kabla sijawa mbunge, nimelikuta jimbo hili kwenye senta ya kila kijiji. Kwa hiyo nitawasubiria wako siku 30. Wakishamalizana watakuta simba jike linasubiri swala la kula nyama. Simba jike liko mawindoni linasubiri nani? Swala. Sijui tumeelewana? Nasema hayo, kuna mambo tumefanya ambavyo wao kwa miaka 50 hawajafanya. Halafu leo wanajitokea tu eti Bunda wamenimisi, miaka 5 Bulaya hajafanya chochote. Yaani miaka 5 nilikuwa nakazana kutoa uchafu wako uliouweka, alafu nasema nini? Waliko na this time nimejipanga kisawasa. Kipindi kile niliwapeleka hapo,
Subscribe Mwananchi Digital.